Karibu sana katika msimu wa tatu sehemu ya kwanza kabisa msikilizaji ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Katika msimu wa pili sehemu ya 10 mwishoni kabisa tuliishia pale ambapo mahakama ilikuwa inaendelea kusikilizwa kesi ya Tausi. Tausi alikuwa amechelewa, advocate akawa ameomba kwa dakika 5 zikaisha, akaomba 3 za nyongeza zikaisha. Zilivyoisha 8, hakimu akamuuliza mteja wako yuko wapi? Alikuwa ameanza kusema kwamba kusema ukweli ama, lakini ikasikika sauti kwamba niko hapa, samahani kwa kuchelewa mheshimiwa hakimu. Kuna watu walisikia kufa pale mahakamani baada tu ya kusikia kauli ile. Watageuka nyuma na hawakuamini macho yao baada ya kumuona Tausi akiongozana na Koplo Ali, huku watatu wao akiwa ni Esther, lakini hakuna muonaye. Dr. Chidi alilama chini na kujificha kwenye viti vya mahakama huku Mamuna akikumbuka namna alivyokuwa amempiga Tausi na kitu kizito kichwani, na Emuna aliyakumbuka maongezeo ya mwisho kabisa waliokuwa wameyazungumza yenye ukweli mtupu juu ya kifo cha Esther. Je, ni kipi kiliendelea? Basi ungana nami katika msimu wa tatu sehemu ya kwanza kabisa, Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, director wewe ndo msimuliaji wa simulizi tamu kweli kweli. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, unapata kuanzia sehemu ya kwanza. Lakini pia ndani ya S Mix app unapata msimu wa tatu mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kama unatumia iPhone, basi unaipata simulizi kwa uzuri kabisa bila kusubiri. Mama Ali mwenye sura ya Tausi aliwapita na kwenda kukaa. Kwa wakati huo hata Advocate Edina naye miguu yake ilimwisha nguvu kwa sababu alibeba kete kubwa sana ya ushindi. Kama Tausi asingefika mahala pale. Tunaweza tukaendelea mheshimiwa hakimu. Mwapishe kisha atuelezee siku ya tukio ilikuwaje. Aliamuru hakimu na kufanya watu wazidi kuchechawa pande zile za mahakamani. Itakuwaje Muna? Alimuuliza Advocate Edina ambaye hata yeye mwenyewe alishindwa kabisa kutabiri itakuwaje. Tumeisha jamani, sisi ni bora hata nisingekuja mahakamani. Aliyesema hayo Dennis. Msijali, mimi niko hapa. Nitapambana kwa kadri yanavyoona mimi itaweza kuwasaidia. Esther aligeuka na kutizama genge zima ambalo lilikuwa limeatoa maisha yake. Maisha. Alitabasamu, lakini ghafla tabasamu lake liliisha baada ya kukutana na sura ya Advocate Edina, huku akikumbuka ya kuwa ni mke wa Advocate Eliki. Hapana, kwa nini iwe hivi? Hapana mdogo wangu. Lazima atakandamizwa tu, hawa wamepanga lao hawa. Mama Ali ndani ya sura Tausi alimaliza kula kiapo na kugeuza macho yake kwa Advocate Edina, tena yakiwa ni makali sana. Ana shida gani? Mbona ananitazama kwa ukali hivyo? Tausi Mchome, unaweza kutuelezea ilikuwaje siku ya tukio? Aliuliza Advocate Eliki, na nafsi ya Tausi ilikuwa imeshapoteza imani naye kabisa yani. Mama Ali, hapa bora angekuja huyo Tausi mwenyewe. Yaani wewe lazima tu likukute jambo na kuapia vile yani. Kitu cha pekee ninachokumbuka siku hiyo ni kwamba dadangu aliuliwa na aliuawa na Dennis Kivuyo. Alizungumza hilo Mama Ali na Dennis alishtuka sana, tena sana. Napinga mheshimiwa. Tena naomba shahidi anapozungumza azungumze kwa ushahidi na sio kwa maneno tu, kama wote tunavyokuwa tunatambua alikuwa ni kichaa kwa zaidi ya miaka 5. Hivyo hatuwezi kabisa kuamini maneno ya kichaa. Alisema Advocate Edina. Napinga mheshimiwa. Naomba mwanasheria Edina awe na adabu juu ya mteja wangu. Hapa hatuzungumzi na kichaa bali mtu anayetusimulia siku ya mauaji ya dadake ilikuwaje. Tafadhali shahidi endelea. Alizungumza hakimu na Advocate Edina aliketi chini. Unaweza kutuambia kwa umakini kabisa ilikuwaje siku hiyo au Dennis alimuaje dadako? Akauliza Advocate Eric. Ndio. Alijibu mahali na kuvuta pumzi ndefu huku akiwa anakumbuka yale ambayo Tausi alikuwa amemhadithia kabla ya kufika pale mahakamani masaa machache tu. Nilikuwa kwa jirani nikicheza zangu, tunalipokuwa nimerudi nyumbani nilimkuta dadangu akiwa yuko chini huku damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Nikamsogelea na hapo ndipo nilipokuwa nimebeba kile kisu na kilionekana kuwa na alama zangu kilipopimwa. Shemeji Dennis aliponiona tu alianza kuniita muuaji. Na nilimkatalia ya kwamba sijamuua dada, lakini alizidi kusema kwamba mimi nimemuua mke wake. Na mwishowe alishika mkono wangu wenye kisu na kuchoma nacho. Kwa kuwa nilishtuka basi nikawa nimeondoka pale kwa kukimbia, lakini dada Muna aliweza kuona wakati shemeji Dennis alipokuwa ananichoma na kisu kupitia mkono wangu. Dada Muna? Alijiuliza Muna ikiwa anashangaa sana. Kwa nini niite dada? Ina maana mimi ameamua kuniweka mbali na hili? Alimtazama Dennis na Advocate na sasa alikuwa amempata wa kumwangushia jumba bovu ili wengine wawe salama. Na huu ulikuwa ni mchezo wa Tausi ambaye hakutaka kabisa wale watu waliomfanyia makubwa katika maisha yake na maisha ya dada yake Asaidiwe na mtu yoyote ule kulipiza kisasi, alitaka mikono yake yeye mwenyewe ndio iweze kuifanya kazi hiyo. Una jingine la kuongezea? Akauliza Advocate Eric. Anachoomba mahakama hii itende haki juu ya kifo cha dadangu Esther aliyeuawa na mumewe Dennis kwa ajili ya tamaa za mali. Sina swali jingine mheshimiwa, alisema Advocate Eric na kutoa heshima, kisha akaenda kukaa. Na sasa ilikuwa ni zamu ya Advocate Edna kuja kumuuliza maswali Tausi kama alivyoonekana machoni pa watu. Majina yako matatu tafadhali. Alianza na swali hilo ambalo lilikuwa ni gumu kwa Mama Ali kulijibu kwa haraka, hata kama angepewa muda pia ingelikuwa sio rahisi yeye kuweza kulijibu. Mheshimiwa Hakimu, naomba niulize maswali ya muhimu, aliomba Mama Ali akilipoteza swali lile. Hata hili ni la muhimu sana. Tausi John Mchome au Tausi Mchome? Tausi alibaki kimya tu. Mheshimiwa Hakimu, hapa nikisoma faili la mwanasheria linaonyesha kwamba anayeshtakiwa ni Tausi John Mchome, lakini tunayemhoji hapa ni Tausi Mchome. Hebu naomba kujua mshtakiwa Tausi John Mchome yuko wapi? Advocate Eric alipitia karatasi zake na hapo ndipo alipojua ya kwamba alikoroga katika kuandika majina, kwani katika mahakama kipengele chochote kile ambacho kitatiwa wasiwasi basi kesi haitaendelea hadi kishughulikiwe. Nilisema wa mbwa ni kitu kimoja, hawezi kabisa kumwachia huru mdogo wangu Tausi. Tayari wameshapanga huko kwao namna ya kuja kumbambikizia tu kesi mdogo wangu. Mheshimiwa Hakimu, hii inaonyesha kwamba dhahiri kwamba hata Advocate Eric hayupo makini na kazi yake. Vipi tutaweza kuamini kwamba ushahidi wote watakao kuwa wameuleta hapa mahakamani ikiwa jina tu lenyewe wanaidanganya mahakama tukufu? Alizidi kukazia msumari Advocate Edna. Kwa hili lililotokea hapa, ninaomba mwanasheria pamoja na mteja wake wapatiwe adhabu kulingana na vifungu vya sheria vya mahakama hii. Mheshimiwa Hakimu, aliinuka Advocate Eric. Kwanza ningependa kutanguliza samahani na pia ningependa kumwambia mwanasheria mwenzangu ya kwamba Tausi Mchome ndiye Tausi John Mchome. Mistake ambayo ilikuwa imetokea hapa ni kutoweza kuandika tu jina la katikati ya mteja wangu, lakini sio kwamba eti nimebadilisha jina la mteja au kuidanganya mahakama. Pia Mheshimiwa Hakimu, makosa madogo madogo kama haya huwaga yanatokea kwa sababu ni makosa ya kibinadamu, na ningemshauri Advocate Edna ya kwamba aache kuivuta kesi hii kwa kuwa tayari ameshajua kwamba mteja wake ni muuaji, basi tungeweza tu kuendelea na kesi tu. Advocate Eric, samahani, ila kama utakuwa umenielewa vizuri ni kwamba siwezi kuendesha kesi na mtu ambaye sio mwenye kesi. Mimi namhitaji Tausi John Mchome na sio Tausi Mchome. Mheshimiwa Hakimu, naomba maamuzi yangu yazingatiwe. Advocate Eric, kulingana na Mheshimiwa Hakimu, naomba nikukatishe na tafadhali sana naomba uzingatie hili la kwamba kesi imeshachukua muda mrefu sana na mteja wangu akishikiliwa kama mtumiwa, hali ya kuwa mtumiwa yuko na yuko uraiani kabisa. Hivyo ni ngoma Mheshimiwa Hakimu, maamuzi yako yalitizame jambo hilo kwa haki. Hakimu alinyamaza kwa sekunde kadhaa na kumuita karani wake, kisha akazungumza naye kwa dakika moja. Maombi yenu wote nimeweza kuyasikia na nimekuja na maamuzi binafsi mimi kama hakimu. Advocate Eric, utaongozana na karani wangu hadi katika chumba cha kompyuta na mtakwenda kubadilisha jina, na nitasimamisha kesi zote kwa siku ya leo na kumaliza kesi hii kwanza. Nadhani kila mtu nitakuwa nimemtendea haki. Alisema hayo hakimu, na ilikuwa ni furaha sana kwa Advocate Eric, kwa Advocate Edna akiona kabisa kwamba leo kama ni panga limechomolewa. Wewe Dr. HD, unaenda wapi? Akauliza Advocate Edna. Naenda wapi? Unathubutu kabisa kuniuliza kwamba naenda wapi na unaona kabisa Tausi kaja mahakamani? Au unataka amalizane na kina Dennis alafu ndo anigeukie mimi? Samahani sana, mimi sipo. Dr. HD alianza kupiga hatua na Sajenti Musa alimkamata vyema kola yake ya shati na kumrudisha nyuma. Hivi unadhani kati ya sisi na wewe nani ambaye ana kesi kubwa na nzito? Sasa kimbia alafu uone wakati wa kesi yako itakapomfika nani atakayeweza kusaidia wewe. Alimaliza Sergeant Musa na Dr. HD alitulia sasa. Habari, alijipenyeza mkaguzi Salum katikati ya maongezi yao. Sergeant Musa, nadhani sura yangu sio ngeni kwako. Ndio karibu kakake na Advocate Selaji kama sikosei. Ndio mimi hapa. Samani, unajua kwamba leo asubuhi nilipitia pale kituoni kwenu ili kuonana na yule askari wa jana aliyekuwa ameleta baadhi ya taarifa juu ya mdogo wangu. Lakini niliambiwa kwamba eti kuanzia jana alipotea na hakuonekanika mpaka wakati ule nikawa nimefika pale. Hivi taarifa hizo unazo? Kijana wangu alinipatia taarifa hizo asubuhi, lakini tulikuwa tupo kule benki ambako mmoja alikuwa ya kutisha alikuwa ametokea. Hivyo sikuweza hata kuliwekea umakini hilo. Ila usijali kwa kuwa na wewe umenikumbusha basi nitaliwekea umakini hilo. Sawa, asante. Lakini ni ajabu Ajabu ya Ajabu tu, yani watu wanaopotea potea, mara Robi, mara Advocate Silaji, mara katoto kamoja hivi bonge bonge. Afu huyu tena askari, ajabu kweli eti. Aliondoka zake mkaguzi Salum. Hili nalo tatizo jingine tena hili, alisema Advocate Elina. Tena tatizo kubwa kabisa ambalo hata kuuawa halifai, kwa sababu nina uhakika kabisa huyu atakuwa yuko chini ya uangalizi mkali sana wa serikali. Kwa hiyo hatuwezi kumuua na kuuficha mwili wake, lakini pia kifo chake hakitakiwi kuwa cha mauaji, na kwa alivyo mjanja huyu hata kumuua pia hatutaweza kabisa. Aliyasema hayo Sergeant Musa akiwa anamuelezea mkaguzi Salum kwa kipindi kifupi tu alichokuwa amekutana naye. Koplo Ali aliita mkaguzi Salum na Ali aligeuka nyuma akiwa na mama yake. Naitwa Salum, ni kaka wa Advocate Silaji. Advocate Silaji, Advocate Silaji. Okay. Huyo advocate alipotea? Aliuliza Koplo Ali. Ndio bwana. Nilipita pale nikaambia na ulikuwa umeshapita, basi nikaona kwamba nije hapa nikusemeshe, huenda nikapata mwenye matatu ambayo ulikuwa umepata wewe. Aise, kwa kweli mara ya mwisho kabisa na cha muhimu sana ambacho nilichokipata ni kwamba mdogo wangu Robi alikuwa na kamera. Sasa kama tungeweza kuipata ile kamera, ingelikuwa rahisi kuweza kutambua ni nini kilikuwa kimetokea, kwa kuwa yule ni mjanja mjanja hivi, lazima tu atakuwa alikuwa amerekodi chochote kile yule. Na chanzo cha yote ilikuwa ni nini? Ni ajali ya Tausi. Robi alimfahamu alikuwa amesababisha Tausi ajali, na Advocate Silaji naye alikuwa anamfuatilia Robi ili tu ajue nani ambaye amesababishia ajali. Naona wote wamekwenda sehemu mbaya na kwa wakati mbaya, na kuna uwezekano wote wakawa wamepoteza maisha, alizungumza Mama Ali. Mama aliita Ali kwa kujisahau na mkaguzi Salum alishangaa hiyo. Mama aliita Ali kwa kujisahau na mkaguzi Salum alishangaa hiyo. Mama alimtazama Tausi na aligundua kwamba ni mdogo hata kwa Ali mwenyewe. Then niwapishe basi mtana mama yake. Aliondoka mkaguzi Salumu na kucheka tu. Kwa makini na huo mdomo wewe. Nimejisahau bana. Ali alimjibu mama yake huku akiwa anamtizama mkaguzi Salum. Halafu huyu kama kuna anachokifahamu lakini ananiuliza tu makusudi huyu. Hakika. Vipi itakuwaje sasa kuhusu hiyo kesi? Alimuuliza mama yake. We niache uone tu nitakavyokuwa nimewachezea makida makida hapa. Na kama ikitokea sijafanikiwa basi nyumbani kwetu kule utaenda chumbani kwangu chini ya kitanda kuna mzigo pale kwa ajili yenu. Ndio nini sasa ambacho ushaanza kuongea hapa mama? Aliuliza Koplo Ali. Koplo, zamani. Alizungumza tena mkaguzi Salum akihitaji kumuuliza swali tena. Kuna kaskali kamoja hivi kadogodogo hivi walifanikiwa kuonana naye? Anaongea sana alafu mweusi wa kung'aa hivi. Ndio. Koplo Ali ndo jina lake. Ana mawenge mpaka naondoka alijua kabisa kwamba namuita jina lake, kumbe nilikuwa nimejitambulisha jina langu mimi. Ah, na yeye ana cheo cha ukoplo, si ndio? Ndio. Kitu chochote kile cha maana labda ambacho alichokuambia kama ulivyokuwa umefanikiwa kuongea naye. Tausi aliita Advocate Eric na kukatisha maongezi yale. Samani, hebu njoo kidogo ili tujaze hivi vitu hapo kwa usahihi. Alizungumza alichomalizia kumuitia. Baadaye kidogo napaswa kwenda naye. Aliaga Koplo Ali na kuondoka na mama yake. Huenda nimuone baadaye atakuwa na cha kuzungumza zaidi huyo. Ali, naam. Nipatie simu yako kisha mwambie Advocate Eric nimeenda uani mara moja. Kuna nini? Nahitaji kupitia faili zima la Tausi, kwa hiyo wapoteza kama dakika 3 hivi nitakuwa nimeshafika hapo. Mama Ali alichukua simu ya mwanae na kupiga namba fulani hivi za simu zilizoko kichwani mwake. Halo, yes samani, naomba nitafutie huyu mtu kisha nitumie taarifa zake zote kwenye namba hii hapa. Jina Tausi John Mchome, mfanya haraka kidogo. Sawa. Alikata simu na kusubiria kipi kitakachoendelea. Baada ya sekunde kadhaa tu message iliingia na alipofungua lilikuwa ni faili zima la Tausi. Upande mwingine, hivi Advocate Vanessa yuko wapi? Yule sidhani kama atakuja, ana bilioni 5 anapaswa kuzifuatilia. Alijibu Advocate Edna bila hata kujua kwamba fedha hizo kitambo sana zilishachukuliwa. Bilioni 5? Yani hizo bilioni 5 zilizokuwa zimeibiwa pale TPZ ndo za Advocate Vanessa? Akauliza Musa. Nini? Nini zimeibiwa? Aliuliza kwa kigugumizi tu Advocate Edna. Kwamba una habari na habari zimeshatapakaa nchi nzima asubuhi asubuhi tu, mauaji ya kutisha nje ya benki ya TPZ na uwizi wa bilioni 5. Ina maana Vanessa mbona hajaniambia chochote kile au anataka kunipiga changa la macho eh? We hapo Vanessa husika kabisa kwa yale ambayo niliona pale. I say kulikuwa huenda na makundi zaidi ya matatu waliokuwa wakizifuatilia hizo pesa. Na hakuna CCTV kamera eneo hilo na za ndani ya benki zilikuwa zimezimwa, ila tukio la mwisho kabisa kurekodiwa ni vijana wawili ambao walionekana kama mafundi bomba hivi wakiwa wako ndani ya benki na meneja wa benki aliyekuwa ametoroka. Vipi kuhusu hao vijana? Mmoja ndo kamera ambayo iliweza kumnasa vizuri kabisa, lakini marehemu. Na huyo wa pili kamera haijaweza kumnasa, kwa hiyo hatumtambui kati ya hao wawili Waliokufa na yeye ni mmoja wao, lakini nahisi kabisa yeye hayupo pale kwa sababu hakuna mwili wa zile nguo. Sema ngoja tutizame, tutaweza kupata majibu zaidi. Na vipi kuhusu pesa? Akauliza Advocate Elena. Hey, alishangaa Sergeant Musa na kumtizama Muna. Hivi huyu ananielewa kweli ninachokiongea hapa? Ah, huenda kamuelewa Vanessa hapa anakuja. Alisema Muna aliyemuona Advocate Vanessa akiwa anakuja kwa upande wake. Watageuka na kutizama upande ambao Muna ndipo alipokuwa akitizama. Vanessa kaonekana kuja huko akiwa amevalia suruali ndefu nyekundu ya kumwaga, shati jeupe lililokuwa na maandishi mekundu huku likiwamo ndani ya suruali hiyo. Kipoi cheupe chenye maua mekundu na viatu vya kuchuchumia vyeupe tupu, miwani yake meusi na wigi jeusi. Advocate Vanessa, imekuja kuhusu zile pesa? Ah, sijui chochote kile mimi. Nahitaji kupumzisha tu akili yangu kwa sasa. Vipi kuhusu Fred, yuko wapi? Ngoja nimpigie nimuulize yeye labda. Nimeshamuua kwa sababu amethubutu kunisaliti na kupoteza fedha. Advocate Edna alibaki akiwa ameyatoa macho tu. Nafsi ya Esther ilisikitika sana. Yaani nyie ni kuua tu kila saa. Ni kuua tu. He. Wote turudi kortini. Alizungumza askari na watu wote sasa walikuwa wamerejea ndani ya mahakama huku Advocate Vanessa akiwa mbele yao. Tunaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni wakati wako Advocate Edna kumuuliza maswali mshtakiwa. Asante hakimu. Kama na kumbukumbu vizuri, ulisema ya kwamba Dennis Kivuyo alimuua dada yako. Ndio. Ulimuona akimuua? Akauliza Advocate Edna. Hapana. Ila kwa kuwa ndani alikuwepo yeye na marehemu, sasa nani ambaye alimuua marehemu? Alijibu Mama Ali akiuliza swali. Ulimuona akiua? Hapana. Basi hilo pekee ndilo ambalo lilikuwa swali langu kwako. Mheshimiwa Hakimu, hakumuona akimuua, sasa anaanza kusema kwamba ni muuaji. Samahani mwanasheria, naweza kuuliza swali kama utojali? Aliuliza Mama Ali na Advocate Edna alimtizama. Unawezaje kuamini kama mimi ni muuaji ikiwa hujanikuta eneo la tukio alafu aliyekuwa ndani ya eneo la tukio useme kwamba sio muuaji? Safi sana Mama Ali. Jibu sasa mshenzi mkubwa huyo. Nafsi ya Esther iliruka juu ikiwa inafurahia swali lile. Kwa sababu Dennis Kivuyo alikuwa ndani ya eneo la tukio na wewe ulikimbilia eneo la tukio. Sasa kwa nini auwe alafu abaki hapo hapo? Akauliza Advocate Edna. Labda alibaki kwa ajili ya kuweza kunitengenezea kesi mimi. And mwanasheria, unanishangaza kidogo kwa sababu mteja wako hajakataa kwamba hakumuua dadangu, wala hajakataa kwamba alikuwa ameshika mkono wangu na kujichoma kisu. Sasa kwa nini wewe unakuwa unakataa? Aliuliza Mama Ali. Safi sana, mpe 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 huyo. Esther bwana alizidi kushangilia. Advocate Edna, kama hutojali, unaweza kutupandishia kizimbani mteja wako Dennis Kivuyo, kisha atuambie kama haya yasemwayo yana ukweli wote ule. Alizungumza Advocate Eliki na Advocate Edna alimkata tu jicho Mama Ali na kumtizama mheshimiwa wake. Sina swali zaidi. Oh God, nimefungwa tayari, alijiambia Dennis na kuinuka kutoka alipokuwa amekaa baada ya kuombwa asimame mbele ya mahakama. Alikula kiapo na baada ya kufanya hivyo sasa Advocate Eric aliinuka kwa ajili ya kuweza kumuuliza maswali. Samahani mheshimiwa hakimu, pamoja na advocate kwa pamoja, kama hamtojali naweza kumuuliza maswali mwenyewe. Yaani umewapatia jamani mpaka nasikia raha sana yani. Yaani plani yao yote imefeli. Ndio usikubali huyu amuulize lolote lile, wao wote ni kitu kimoja tu hawa. Nafsi ya Esther ilizidi kuburudika na kile ambacho kinachoendelea mahakamani pale. Unaruhusiwa, alizungumza hakimu. Amekwisha, aliyesema Advocate Edna, kwani alishaona kabisa kwamba atauliza swali la mtego kama alivyokuwa amefanyiwa yeye, na akishindwa kujibu tu tayari ameshaibeba kesi nzima ya mauaji. Dennis Kivuyo, unanitambua mimi? Aliuliza Tausi. Ndio. Unanitambua mimi kama nani? Kama shemeji yangu. Mpuuzi huyo. Ashaharibu tayari, alisema Advocate Edna. Na kuuliza tena, unanitambua mimi? Ndio. Kama nani? Akauliza tena Mama Ali kwa mara nyingine tena, kama mdogo wake na mke wangu. Mheshimiwa Hakimu, hiyo inatosha kabisa kuiaminisha mahakama yako kwamba mimi sio muuaji. Na ndio maana bwana Dennis Kivuyo ananitambua mimi kama shemeji yake tu na sio kama muuaji. Napinga hilo mheshimiwa, mteja wangu hakulielewa swali lake. Alisimama Advocate Edna na kumtetea mteja wake. Usijali Miss Advocate, atalielewa tu ile ambalo nakwenda kumuuliza sasa hivi. Kwa hiyo bwana Dennis Kivuyo, nasikia uliwaambia watu kwamba mimi nilikuchoma kisu, ni sahihi? Ndio. Kama ni sahihi, kwa nini usifungue kesi? Kwa sababu kesi niliyosomewa hapa ni ya kuua dadangu tu, ila jaribio la kutaka kuua halipo. Kwa nini? Kwa sababu sikutaka tu uwe na kesi nyingi. Kumbe wewe ndo ambaye hukutaka niwe na kesi nyingi, ila ulitaka niwe na kesi moja tu, si ndio?
Dennis Kivue alibaki kimya na hakuona jibu zuri liwe ni ndio au hapana. Huyu mshenzi, haya maswali kafundishwa na nani? Mheshimiwa Hakimu, ninamuomba mshtakiwa asimuulize maswali ya mtego mteja wangu. Mimi simuulize maswali ya mtego mteja wako, bali namuuliza tu kama alikuwa anataka niwe na hii kesi moja tu au ni vipi. Mheshimiwa Hakimu, nadhani Advocate na angempatia mteja wangu muda wa kutosha ili aweze kumthibitishia kwamba yeye si muuaji na sio kumkatisha katisha. Advocate na tafadhali utulie ili tuweze kupata ufumbuzi wa kesi hii. Advocate aliketi chini na kumwambia Muna, ukiitwa kubali kwamba Dennis ndiye aliyemuua Esther. Tofauti na hapo wote mtaozea jela. Dennis ni mwoga sana. Kama nitaweza kumkana basi atalopoka kila kitu hapa mahakamani. Basi hatutamfanya awe na siku zaidi ya leo. Bwana Dennis, wanasema kwamba na Muna mlishuhudia mimi nikiwa namuua dada yangu, je, ni kweli? Hapana, mimi ndo nilikushuhudia wewe ukiwa unamuua mke wangu. Muna hakuhusika katika hili. Lakini Muna alishuhudia kwamba mimi nilikuwa nakuchoma kisu wewe, si ndio? Dennis alibaki kimya. Dennis, Muna alishuhudia mimi nilikuwa nakuchoma kisu wewe, si ndio? Ndio. Unajua kwamba nikimuita Muna hapa na yeye pia atasema ndio? Hapana, sina uhakika. Kwa nini sio na uhakika ikiwa kwamba umeweza kuithibitisha mahakama kwamba Muna aliona mimi nikikuchoma kisu? Unaitambua adhabu ya kuongea uongo mbele ya mahakama tukufu tena kwa zaidi ya mara tatu? Sifahamu. Basi ndio maana naongea uongo. Advocate, naomba umsomee mteja wako hukumu ya mtu anayedanganya mahakama tukufu. Hakimu alitabasamu tu kwani alizidi kuvutiwa na vuta ni kuvute ile ambayo ilikuwa mahakamani. Advocate aliinuka na kusoma kifungu cha sheria cha adhabu na kuketi chini. Dennis, na kuuliza tena kwamba mimi nilikuchoma kisu au ulijichoma mwenyewe? Alijichoma mwenyewe. Aliibuka Muna huko katikati ya watu baada ya kuona kama Dennis akibanwa sana atamtaja hadi yeye. Dennis aliushika mkono wa Tausi na kujichoma kisu mwenyewe. Mheshimiwa Hakimu, nipo tayari kabisa kutoa ushahidi huo mimi. Muna, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Akauliza Dennis akiwa anamshangaa. Dennis, siwezi kuwa chini ya matakwa yako tena. Acha tu ni useme ukweli utanisamehe. Ayeyeyeye. Sema kimeumana. Patamu hapo. Ukweli gani? Akauliza Dennis. Ulichoma kisu mwenyewe. Huo ni ukweli, si ndio? Kwa ajili ya Karisma Dennis, japo useme ukweli leo tu. Advocate Eric alitabasamu na sasa aliamini kesi hii imeisha vyema sana. Heshima mahakamani, heshima mahakamani. Hakimu aliwataka wote watulie, kisha sasa Muna alipandishwa kizimbani kula kiapo. Sergeant Musa, huyu mwanaume naelewa anapaswa kufa, tofauti na hivyo atataja mpaka ambavyo havihusiani kabisa na hii kesi. Baada ya Muna kula kiapo, Advocate Eric aliinuka na kuanza kumuuliza maswali. Unakiri kwamba Dennis ndiye alikuwa ameshika kisu na kujichoma mwenyewe? Ndio. Kwa nini hukuweza kulisema hilo mwanzo? Ningelisemea wapi ikiwa kesi yenyewe haikufunguliwa? Alijibu Muna na Advocate akatabasamu. Vipi kuhusu kifo cha Esther? Unadhani kwamba pia atakuwa amehusika? Akauliza Advocate Eric. Sijui mimi, niliwakuta wote wawili wakiwa wako ndani na mwili wa Esther ukiwa uko chini. Kwa hiyo sitambui nani aliuawa kati yao. Huyu ana akili akili huyu, alijibu Advocate Edina. Sina swali jingine mheshimiwa, alijibu Advocate Eric na kuondoka. Mama Ali, muulize chochote kile, usiwaamini kabisa hawa hata kidogo. Nafsi ya Esther ilitamani Mama Ali aulize swali. Advocate Edina, una cha kuuliza? Hapana. Mshtakiwa? Sina, alijibu Mama Ali, na sasa hakimu alikuwa ameanza kukagua karatasi za viapo vilivyokuwa mikononi mwake. Alimaliza kuzitazama na sasa alikuwa ameandika jambo. Advocate Eric, nakupatia nafasi ya mwisho kabisa ya kutafuta ushahidi, kwa sababu mpaka sasa hivi huna ushahidi wowote ule ambao unaweza kusema ya kwamba mteja wako hana hatia juu ya kumuua dada yake. Hapa nina ushahidi wa alama za vidole kwenye kisu kilichokuwa kimetumika kumuulia Esther. Hiyo ambayo mlikuwa mmenielezea hapa ilikuwa ni kesi nyingine kabisa ambayo haipo katika mahakama yetu. Hivyo kifungu kidogo cha sheria natoa nafasi ya mwisho ya kuweza kutoa ushahidi mteja wako sio muuaji. Tumeelewana? Ndio mheshimiwa, alijibu Advocate Eric ambaye alishangaa tu mbona imeisha tofauti ilivyokuwa imeanza. Pia katika kesi ya mauaji ya kutisha haina dhamana, hivyo Tausi John Mchome hatopata dhamana tena. Atapelekwa jela hadi pale kesi hii itakapokuwa imesomwa kwa mara ya mwisho na kutolewa hukumu. Nilijua tu. Yaani nilijua tu muda ule tu huyu Eric ameenda kwenye chumba cha huyu hakimu, walienda kuzungumza iwe hivi mwishoni. Yaani kabisa mmethibitisha kwamba huyu alijichoma mwenyewe. Ataachaje kuniua mimi?
Nafsi ya Esther ilibaki kinungunika tu. Kesi itasikilizwa kwa mara ya mwisho mwezi wa 9 tarehe 19 mwaka huu. Mwezi wa 9, mbona miezi zaidi ya mitatu? Alijiuliza Ali huku akiinuka kwenye kiti. Mama Ali alivuta pumzi tena kuachia tabasamu kwa akiwa anawatizama watu wote waliokuwa wamekaa upande wa Advocate Elina. Alirudisha macho yake kwa upande wa mwanae Ali na kutabasamu tu. Kwa nini imeishia hivi jamani? Mbona walikuwa wanaenda vizuri tu lakini? Akauliza Tausi ambaye alikuwa akimuuliza Penina. Ulipaswa umwambie ukweli wote, huenda ungemuokoa pale. Penina alijibu hivyo na kuondoka akimwacha Tausi bado anatizama television. Kitu ninacho mpendea huyu hakimu, anakuacha uongee hata sio husiana kabisa na kesi. Alafu mwisho anarudi sheria inasemaje? Na anahukumu kwa haki. Aliinuka mkaguzi Salum kama inavyopaswa kufanyika mahakamani pindi hakimu anapokuwa ameinuka na kutoka eneo lake lile la kutolea hukumu. Mama Ali alikamatwa na maskari wawili na sasa alitolewa nje ya jengo la mahakama akipelekwa jela kama mahabusu. Mama, aliita Ali akimfuata mama yake nyuma. Ali alimfuata mama yake na kumshika mkono. Usijali, nipo sawa, miezi mitatu sio chochote kile kwangu. Lakini tulia sawa. Ali alishusha pumzi na kufuta chozi lake. Wa kiume wewe kaza sawa? Sawa, alijibu Ali na kufuta machozi yake, lakini wao wakiwa wanabembelezana. Sergeant Musa alimaliza kazi ya kukata breki za gari ambalo Tausi alikuwa anapaswa kupanda huko na kupelekwa jela. Advocate Edna alikuwa amesimama pembeni yake akiwa anamziba sionekane. Imeisha hiyo, alijibu Sergeant Musa na waliondoka hapo, ila Esther alifanikiwa kuwaona wakiwa wanatoka huku Sergeant Musa akifutafuta mikono yake kwa kutumia kitambaa chake. Sasa jamani, mama watu itakuwaje? Alibaki kujiuliza Esther bila kujua kwamba linalokwenda kutokea lilikuwa ni kubwa kuliko ile ambalo lilikuwa limeisha sasa. Mama alipanda ndani ya gari la polisi akiwa na maaskari wawili pamoja na dereva watatu. Tunafanyaje kuhusu Dennis? Aliuliza askari mmoja. Hajafunguliwa kesi yoyote sana, nampeleka wapi? Aliuliza askari mwenzake. Oya bro, inua mchuma utuondoke. Alipiga gari na askari magereza aliyekuwa ni dereva basi aliwasha gari na kuondoka pale. Ali aliita Salum, vipi tunaweza kuongea? Ukiniangalia unaweza kuhisi kwamba naweza kuongea na chochote kile. Basi samahani kama hutojali, unaweza kuchukua namba zangu za simu siku ukiwa tayari kabisa uta. Koplo Ali alichukua hicho kikaratasi chenye namba akakiweka mfukoni na kuondoka zake. I say, Salum aligeuka na hapo alimwona Dennis akiwa anamuingia Muna kwenye gari mbio mbio yani. Ile ilikuwa nini pale? Ulitaka kunikamatisha kwa polisi? Akauliza Dennis. Dennis, tayari huyu mpuuzi huenda alikuwa na ushahidi juu yako. Vipi kama ningeweza kukataa alafu akatoa ushahidi? Means kwamba Karisma angekosa hata mlezi, yani malezi ya baba na mama. Huo ni uongo, uongo. Sasa jaribu tena kwa siku nyingine alafu uone nitakachokufanya. Usizani kwamba sina ushahidi wako wote ule, kama ni kwenda jela tutaenda wote nakwambia. Dennis alishuka ndani ya gari tena akiwa amevimba zaidi alivyokuwa mwanzo akiwa anaingia pale. Salum alimuona Sergeant Musa na kumfuata pale alipokuwa amesimama na Advocate Dina. Kwa jamani, pumbavu zake. Namchukia, alizungumza moyoni Sergeant Musa. Kwema, karibu. Asante, nimependa sana namna ambavyo mlivyoweza kuendesha hii kesi. Nashukuru. Naitwa Salum Hussein. Elina Kaseke. Na wewe hapo? Alimgeukia Sergeant Musa. Sergeant Musa Abubakar. Vipi, umepata taarifa kuhusu Koplo Ali? Hapana. Sikuweza kupata muda kama unavyoona hapa, nipo mahakamani. Oh, na vipi kuhusu Advocate Silaji? Samahani lakini hujaniasaini mimi kwenye hiyo kesi tafadhali Mr. Usiniboe. Wow. Samahani basi, wacha niwapishe. Aliondoka Salum na Sergeant Musa alitupa kile kitambaa chini kisha akaelekea zake kwenye gari lake. Wewe Musa, aliita Edina na kumfuata nyuma. Hivi ndivyo wanavyopendaga kukasirisha watu alafu waniachie ushahidi nyuma. Alinama akaokota kitambaa chake na kuokota kitambaa kile ambacho Sergeant Musa alikuwa amekitupa chini. He, mbona breki kamati? Nini? Aliuliza askari magereza aliyekuwa yuko nyuma. Breki. Alijibu askari magereza wa mbele. Breki zimekatwa. Zimekatwaje? Aliuliza mwenzake. Na sasa mbele kulikuwa kuna taa za barabarani zilizokuwa zinaruhusu kusimama ili magari ya upande wa kushoto na upande wa juu yaweze kupita. Tumekufa, alisema dereva, kwa kuwa aliona magari mawili makubwa yote yalikuwa yanatokea pande hizo ambazo taa zilikuwa zimeruhusu waweze kuondoka tena kwa spidi ya hali ya juu sana. Walibananishwa pande zote mbili na kilichotokea ni ajali ya kutisha sana.
Lilipita lisaa lizima na nchi nzima kwa siku hiyo ilizizima kwa vifo vya kutisha vilivyokuwa vimetokea kwa siku hiyo. Mimi nilimkataza lakini mama asiende, aliongea Tausi huku akizidi kumbembeleza Ali. Ali alikumbuka kauli ya mama yake ya mwisho kabisa, kama chote kitamtokea yeye basi arudi nyumbani kwao, na katika chumba chake chini ya uvungu kuna kitu kwa ajili yake na Tausi. Na kuja sawa Wapi unaenda? Aliuliza Tausi akiinuka pamoja na Ali. Kuna kitu mama kabla ya Jafa alikuwa ameniambia nikifuate kule, kwa hiyo ndo naenda kukifuatilia. Ali aliita Penina kusogea pembeni. Mwili wa mama kama utafanyia uchunguzi basi itajulikana kabisa kwamba yeye sio Tausi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Inabidi ukatae uchunguzi kufanyika kisha tufanye mazishi leo leo. Lakini sina haki hiyo kwa sababu sura pale ni ya Tausi na si mama Ali. Penina aliguna kidogo na kufikiria. Nasema basi tukazungumza na dokta tumpatie chochote kile kitu cha ili kuweza kupunguza midomo. Au unasemaje hilo? Kama inawezekana basi itakuwa ni haula zaidi. Mimi kuna kitu ambacho mama aliniambia amekiweka kule nyumbani, ngoja basi nikakifuate. Okay. Alijibu Penina na Ali aliondoka. Utulie na usiende mahali. Sawa, alijibu Tausi na Penina akaondoka. Wamemuua mama Ali. Wamemuua ili kuweza kufuta ushahidi, wakizani kwamba ni mimi. Muna na wenzako mtalipa. Mtalipa kwa haya yote na wapia. Tausi, umeambiwa utulie mdogo wangu. Na aliyeshiriki katika hili wala sio huyo Muna, ni huyo Eric, mkewe pamoja na huyo askari mchafu. Esther mara zote aliamini kwamba Eric ni mchafu tu. Hata kama katika utokeaji wa tukio hilo Eric hakuwepo, hatakuwepo, basi alisi tu kwamba atakuwa amechangia hata kwa mawazo. Tausi alianza kutembea taratibu akiwa anajivutavuta, kwani bado utembeaji wake haukuwa sawa. Tausi, Tausi, unataka kwenda wapi tena jamani, na umeambiwa kwamba utulie? Iliuliza nafsi ya Esther na kumfuata nyuma mdogo wake ambaye alikuwa akielekea lango la kutokea. Yaani mimi siamini kabisa kama ni Tausi. Kwa kile ambacho kimetokea pale sio rahisi kabisa kwa yeye kuweza kutembea comfortable namna ile. Alikuwa akitafakari Dr. HD. Hapana, kweli sina uzoefu katika swala lazima la matibabu, lakini hapana. Hawezi kabisa kutembea bila kuhisi maumivu yoyote yale kwa siku chache tu vile. Tena cha ajabu ni kwamba hata hanikumbuki. Au kuna muda mlitambua ile alafu akaamua tu kufanya plastic surgery. Vipi kama ndo hii? Inamaanisha kwamba Tausi wa kweli atakuwa amekufa? Ah, ngoja hebu nifikirie sahihi. Sawa. Tausi wa kweli amekufa. Sasa kulikuwa na haja gani ya mtu afanye plastic surgery? Kwanza niulize maswali gani hapa? Hata inihusu awe yeye asiwe yeye, kwangu mimi ni sawa tu kwa sababu amekufa, ila kimbembe awe yupo hai sasa. Yeye. Upande mwingine wa simulizi. Sasa kwa nini umwe kabla ya kujua fedha ziko wapi? Akauliza Advocate Edina. Aliniletea usumbufu kama wako hivyo. Sasa na wewe endelea, napendaka sana mimi kumwambia mtu kitu mara moja tu anisikie na kunielewa. Oh, kwa hiyo unanitishia sasa ndio? Kuniua Vanessa si ndio? Haya, niue, niko hapa, niue. Unadhani mimi ni kama huyo mbwa wako Fred eh? Mimi nina jina, siwezi kabisa kufa bila mtu yoyote yule kujua kwamba nimekufa. Hebu acheni kutambiana basi. Sasa hivi tunapaswa kabisa kuweza kujua hizo bilioni 5 tunatolea wapi? Kwa sababu nimefuatilia taarifa zote mpaka muda huu, huyo jamaa hajulikani ni nani. Upande mwingine wa simulizi. Vipi habari zote zile njema njenje? Aliuliza Mzee Ntisi. Hakuna bosi. Mpaka sasa hivi sura aliyekimbia na fedha haijulikani na hata haijulikani kwamba atakuwa amekimbilia njia gani. Ila usijali kwa sababu njia zote za usafiri wa kutokea mjini zimeshaweza kudhibitiwa tayari. Upande wa usafiri wa ndege kule wameweka mtu, japo anaweka kabisa kwamba hawezi kusafiri kwa kupitia ndege kwani kule kuna ukaguzi mkali sana. Mabasi yote makubwa kutoka mjini na pia kule nimeweka vijana wa mjini. Na upande wa meli pia nimemwaga vijana, kwa hiyo sasa kabisa tutapata tu habari nzuri. Sawa, pambana kijana wangu. Mzee Ntisi alikata simu na kumtizama Kelvin. Bado ngumu. Kiukweli nimefanya kazi kwa zaidi ya miaka 15 lakini sijawahi kabisa kukoroga kwenye dili hata moja. Cha ajabu nimepata dili la pesa ndefu alafu ndo ambalo nimekuja kuharibu, alizungumza Kelvin. Vipi kuhusu Freddy? Ayura atakuwa anapigwa muda huu na mwanamke wake huko. Alijibu Kelvin na kucheka kwa anamfanya na yeye Mzee Ntisi acheke sana. Eric alifika nyumbani kwa kina Ali na hata alipogonga bado hakufunguliwa.
Habari. Ilisikika sauti nyuma yake na alipogeuka alikutana na Salum. Aisewe jamaa, nimekuchoka. Lakini sijakufuata wewe, mimi nimemfuata Koplo Ali. Zeni hayupo, alijibu Advocate Eric. Hayupo? Aliuliza Salum. Hujanisikia au? Nimekusikia, ile nawezaje kumwamini mtu ambaye anasema hajui mdogo wangu mimi mahala alipo? Ikiwa mara ya mwisho yeye ndiye ambaye alikuwa na gari la mdogo wangu. Advocate Eric, naomba nikuulize hivi, gari pia la Advocate Siraji hujui mahali ilipo? Nimeshakwambia kama una wasiwasi na mimi basi kanishtaki, sitokujibu swali lako lolote lile kuhusu Advocate Siraji tena. Okay, ni vizuri pia, alijibu Salum na kutabasamu. Ali alikuja na kuwakuta akiwa amesimama. Karibuni jamani. Asante, walijibu wote kwa pamoja na Ali alifungua geti kisha akaingia ndani. Karibuni nyote. Asante Ali, mimi sio mkaaji. Nimekuja kuuliza juu ya swala la mazishi ya Tausi. Nitamzika mimi, usijali kuhusu hilo. Okay, mimi nimekuja kukuuliza tu Koplo Ali alikuambia nini kuhusu Advocate Eric? Advocate Eric alikuwa na kumtizama. Hivi mister, una shida gani na mimi? Mbona kama vile umeshaanza kuweka kero sasa kwa upande wangu? Hivi kwa haya yaliyonikuta leo unadhani kwamba eti nitakuwa na muda ya kuweza kulijibu swali lako? Tafadhali niko busy na msiba wa Tausi. Naomba ninyi wote wawili hapa mniache na mtoke kwenye nyumba yangu tena sasa hivi. Waliondoka na kufika nje. Salum aliaga na kuondoka. Advocate Eric alipanda gari lake lakini hakuweza kwenda kokote, alibaki nje akimsubiri Ali atoke ili aweze kufuatilia, kwani alikuwa amehisi utofauti siku mbili tatu kabla ya kusoma kwa kesi ya Tausi. Pia alihisi utofauti wa Tausi mwenyewe, kwani wakati wako chumba cha karani alipoulizwa kuhusu umri wake alikuwa akijibu kama vile mtu aliyekuwa amekariri majibu hivi. Ali alitoka na begi tu la kawaida na alifunga geti lao kisha akaondoka kwa mguu hadi mahala alipokuwa amepata bodaboda na kupanda. Ndio wapi huyu? Swali hilo alijiuliza Advocate Edna aliyekuwa yuko ndani ya gari na Musa waliokuwa wameamua kufuatilia swala la pesa. Nani? Akauliza Sergeant Musa. Eric. Alijibu Advocate Edna na kukata kona akiwa anamfuata nyuma mmewe. Ah, hapana sasa jamani Edna. Hebu tufuate kilichotuleta huku, mimi sina muda wa kuanza kumfuata huyo mume wako nyuma nyuma bwana. Nataka nijue kwamba naenda wapi tu. Edna bana, tufuatilie swala la pesa. Ni jambo la haraka tu, usijali. Alijibu Advocate Edna. Tausi aliita Koplo Ali baada ya kukutana na Tausi akiwa anajikongoja. Nishia hapa bro. Aliomba ashushwe na kulipa fedha kisha akamfuata Tausi. Unaenda wapi wewe hivi, unafikiri kwamba una akili timamu kweli wewe? Akauliza Koplo Ali. Siwezi kuruhusu watu waliomuua mama waendelee kuishi. Na mimi nawaua. Hebu acha ukichaa wewe. Advocate Eric alifika na kumwona Tausi vyema kabisa, kwani yeye alikuwa amesogea kwa ukaribu huku Advocate Edna akiwa mbali, lakini sio umbali wa kushindwa kumwona Tausi. Yule ni Tausi, si ndio? Alimuuliza Sergeant Musa ambaye alitoa macho yake na kutizama kule alipotazama Advocate Edna. Hey, mbona ni yeye? Ndio maana nilishangaa. Aliweza kuja na maswali ya mtego namna ile ikiwa kwamba hakuaga hata na ujasiri wa kuweza kusimama kizimbani. Kumbe Eric alitengeneza mtu mwingine. Sergeant Musa alipiga simu kwa Muna. Oya, huyu marehemu wenu yuko hai. Marehemu gani? Akauliza Muna. Tausi. Yule aliyefariki sio Tausi. Una kiasi gani cha fedha ni kuuzie dili au huniamini ni kutumia video yake tu hapa jinsi ambavyo anavyochechemea? Mungu wangu hapana. Mnatakiwa muhame kabisa hapa, huyu muuaji ameshawaona. Alizungumza Esther ambaye yeye alikuwa amefanikiwa kuliona gari la Eric na ndani akiwa Eric tu. Tafadhali msirudi ndani jamani, watawaua, ondokeni tu hapa, ondokeni jamani. Alizidi kulia Esther, na kama unavyofahamu yeye ni nafsi tu na anangeweza kumsikia au kumuona. Ali na Tausi wakarudi ndani na ni kweli kwamba ilikuwa ni hatari sana kwa afya yao. Kwa nini Ali afanye hivi na kwa nini asinishirikishe? Hii inamaanisha kwamba yule aliyoko hospitali sio Tausi. Wacha niende nikajithibitishe mwenyewe. Alipiga simu na Esther alipomuona tu alijua kwamba anapigia washiriki zake akiwaelekeza mahala alipo mdogo wake. Jamani Tausi, ondokeni hapa jamani. Alipiga kelele Esther akiwafuata ndani. Hamna haja ya kuweza kuwasubiria usiku huu. Hawa tumalizane nao tu muda huu huu yani. Kalete petroli. Ah, hiyo mwambie Muna ise. Mimi nakaa hapa anikute eneo la tukio anipe hela zangu hapa. Unawazaga tu hela wewe. Nini wewe? Tausi uko hai. Mama Tausi hajafa. Hajafaje na taarifa za habari imeshatangaza amekufa? Sijui imekuwa James amenipigia simu hapa, nadhani kwamba atanitumia location hapa na mahali alipo. Tunapaswa kwenda kuwamaliza wote sasa hivi. Message iliingia na alikuwa ametumiwa sehemu pamoja na maagizo ya kuja na petroli. Beba dum twende.
Wakati Advocate Eric akiwa anaelekea hospitali kwenda kutizama ni mwili wa nani huko hospitali, maadui walikwenda kumwangamiza Tausi. Geti ligongwa na Ali alikwenda kulifungua, silaha iliwekwa kwenye kichwa chake. Taratibu, usilete kelele, alizungumza Sergeant Musa huku silaha ikiwa ipo kichwani kwa Koplo Ali. Alizama ndani. Muna, Mamuna na Advocate Edna pamoja na Sergeant Musa walifika ndani na Tausi alikuwa yuko sebleni huku begi alilokuwa amekuja nalo Koplo Ali lilikuwa liko pembeni yake. Oh, kabindi chetu kanalia jamani, alisema Muna na sauti yake ilimshtua sana Tausi. Umeshtuka mtoto mzuri? Aliuliza Mamuna na kumfuata Tausi aliyekuwa akihitaji kukimbia na kumkamata vyema nywele zake. Unaenda wapi weka hapa mdogo? Aliuliza Mama Muna na kumsogeza kwenye meza ya kioo Tausi. Unatutesa tu kama jela, hutaki kwenda, sasa utaenda mbinguni alipoenda dadako. Muna alirudi kutoka jikoni akiwa na kisu wala hata kuhitaji kumchelewesha. Alimchoma kisu cha tumbo na Koplo Ali alipotaka kuleta vurugu alipigwa risasi na kufumuliwa kichwa chake na Sergeant Musa mbele ya Tausi. Kwa nini mnafanya hivyo jamani? Iliuliza nafsi ya Esther. Nimechoka mimi huyu jamani. Muna alileta petroli na kumwagia mwili wa Tausi ambao ulikuwa umeshaanza kutapakaa damu. Kisha akamwagia mwili wa Ali. Alitaka kuwasha njiti na mama yake alimzuia. Wewe tupo ndani? Eh? Unataka kutulia hapa wote au? Tutoke nje kisha ndo tumchomee ndani bwana. Hapana. Je, kama hata ungua? Na kwa nini asiungue ikiwa umeshamtia petroli? Aliuliza Advocate na kisha akawa ni wa mwanzo kutoka nje. Muna alimalizia kwa kumwagilia petroli kuzunguka nyumba nzima. Umenichosha sana we mbwa. Ungefanya mwanangu Karisma alelewe bila baba kwa ajili tu ya upuuzi wako, kwani ungekubali tu umemua dadako kingetokea nini? Muna, hebu toka nje mtoto. Mamake alimrudia mwanae na kumtoa nje. Hapana, msimfanyie hivi mdogo wangu tafadhali sana jamani. Muna aliita Esther akiwa anapiga mpaka magoti. Advocate Edna alichukua kibiriti alichokuwa amekuja nacho Muna na kukiwasha kisha akakitupia dirishani. Moto ulijibu ndani. Ukunga mkubwa Esther ndio ambao ulikuwa umefuata baada tu ya ukubwa wa mlipuko ule. Upande mwingine wa simulizi, hakuna mtu yeyote mwenye mabegi bosi. Wewe usijali, sisi tupo makini sana, alizungumza kijana mmoja ambaye alikuwa akipita nyuma ya fataki alionekanika kuwa na ndoo kubwa nne tena zikiwa chafu chafu tu sana ndani ya meli, kiasi kwamba hakuna ambaye angeliweza kujua fedha zilizokuwa zinapatikana ndani ya zile ndoo. Vijana walishuka baada ya kufanya ukaguzi ndani ya meli na kumwacha Fataki akiwa na fedha zake baadhi, huku nyingine akiwa amezificha mahala salama kabisa. Vilisikia ving'ora vya zimamoto vikiwa vinafika eneo lile, huku naye Sergeant Musa akiwa amekuja kama askari ili kama kuna ushahidi wowote ambao ulikuwa umebakia basi aweze kuupoteza. Nafsi ya Esther ilianza kutembea taratibu tu ikiwa inatoka huku akiwa hana hata matumaini kabisa tena. Advocate Eric alifika hospitali na alipouliza mwili wa Tausi alijibiwa kwamba tayari ulikuwa umechukuliwa na kwenda kufanyiwa maziko. Palipambazuka asubuhi na nafsi ya Esther ilitembea hadi kufika katika korongo lile lile ambalo Salma alikuwa amejitolea uhai pale. Aliwakumbuka maadui zake wote waliosababisha kifo chake na kifo cha mdogo wake, huku sura ya Advocate Eric ikiwa haimtoki kichwani mwake tena, akikili kwa mabaya yote ambayo yeye alihisi amemfanyia. Mimi na mdogo wangu tumekosa haki hapa, lakini huko mbinguni tutapata haki yetu, naamini kabisa katika hilo. Nafsi ya Esther ilijitupa kwenye lile kolongo na ghafla tu mwili wa Salma uliinuka kule ulipokuwepo. E bana e. Sawa. Msikilizaji, inaitwa Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Unachotaka kufanya msikilizaji ni kukutana nami katika sehemu ya pili ya msimu wa tatu wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Hiyo hapo. Nitakujuza mengi yaliyokuwa yamejili katika simulizi hii. Ndani ya S-Mix hapo naipata mpaka mwisho, mnaja kusubiri au tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp. Ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane huko.